Eneo la pili, malango. Ili somo nimekuwa nikilifundisha sana la malango, lakini acha leo niligusie kwa kiwango kingine. Kipande cha kwanza kwenye malango nikupe tu ile Nehemia 7:1-4. Ikawa hapo ukuta ulipojengwa na milango imekwisha kusimamishwa na mabawabu na waimbaji na Walawi wamewekwa, ndipo nilipomwagiza ndugu yangu Hanani pamoja na yule Hanania jemedali wa ngome kuwa na amri juu ya Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu huyo na mwenye kumcha Mungu kuliko wengi. Nikamwambia yasifunguliwe malango ya Yerusalemu kabla halijachomoza jua, nao walinzi wangali wanasimama bado, waifunge milango mkaikaze, kisha wekeni walinzi wa zamu wa hao wakaao Yerusalemu, na kila mtu kwa zamu yake, na kila mtu kuelekea nyumba yake. Basi mji ulikuwa wa nafasi nyingi tena mkubwa, lakini watu waliomo walikuwa sahaba, wala nyumba hazijajengwa. Kumbuka ndio imetoka nyumba kubomolewa. Yerusalemu imeshatoka kubomolewa. Hasa Nehemia akawa na akili, akaanza kufikiri, kukumbuka kule nyuma, kitu gani kilikosewa hapa. Sasa hapa kwenye malango, ili nisije nikakupoteza, twende kipengele A, B na C kidogo kidogo. Ombea malango kwa uvumilivu, huku ukiwa umefungua macho yako, kwani walioyajenga malango hayo walikuwa wakiona wanavyojenga. Hiyo Nyakati wa Kwanza 9:19 na 22. Angalia ninachosema. Naye Shalum mwana wa Kore mwana wa Ebiasafu mwana wa Kora pamoja na nduguye wa mbari wa babaye wa Kora walikuwa wakisimamia kazi hiyo ya huduma, wenye ungojezi wa malango ya maskani, na baba zao walikuwa wamesimama matuo ya Bwana wakiyalinda maingilio. Huo mstari naurudia, ule wa kipengele kipande B. Walikuwa wakisimamia kazi hiyo ya huduma, wenye ungojezi wa malango ya maskani, yani wenye ungojezi manake uvumilivu, yani walikuwa wakisubiria, yani wakikaa kwenye subira hapo malangoni kwenye maskani, na baba zao walikuwa wamesimama matuo ya Bwana. Maana yake ni kwamba waligundua kabisa wafalme wetu ndio wamesababisha sisi twende hatiani. Wakati mikataba hii inafungwa na mambo mengine, madini yanaondoka na nini, taifa linabaki katika hali ya kuwayawaya. Sisi hatujui ofisi waliokutana, hoteli za kifahari walizokutana, hatujui sisi, hatujui. Sasa wakasema tunafahamu kabisa kwa sababu baba zetu walishakufa wengi, wameinuka mababa wengine ambao wametoa Babeli, tunao hapa. Tutawadhibitije hawa mababa? Tutaenda kwenye ndege wanazopanda airport. Tutasimama airport tuone wanapanda ndege. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hii safari unaenda wapi? Tutawahoji wakuu wa nchi. Hii safari ziara hii unaenda wapi? Ukiwa pale katika ulimwengu wa roho sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapomwachia waziri wa mambo ya ushirikiano wa kimataifa, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa anasafiri mara kwa mara. Nenda airport kiroho ukasimame pale. Kwa hiyo jamaa wakawa makini sasa. Na mababa zao walikuwa wanasimama matuo ya Bwana. Kazi ya matuo ya Bwana ni ili kuzuia uovu kwa wafalme na makuhani. Wafalme na makuhani walikuwa wanamuasi Bwana kwenye malango. Wanatengeneza faida zao malangoni. Ndio maana ukitaka kuingia kwenye vikao vya hiki kikao ni cha wazee wa kanisa, huruhusiwi kuingia. Hiki kikao ni cha mchungaji na kabineti yake. Kaa pale. Pale kile kikao kinachokuja kutokea ni maumivu ya kuja kuliumiza. Kama ni kanisa litaumia, kama ni mkoa utaumia. Malangoni. Ni wangapi wako makanisani kwao wanaosimamia malango ya maamuzi ya mchungaji na wazee wake wa kanisa, kwamba mimi nitahakikisha mchungaji afanye maamuzi ya hovyo hapa kanisani? Katika ulimwengu wa roho, vikao vyote navisimamia mimi. Kwa hiyo ile ajenda ya mwisho wanataka kuamua, wanafarakana. Ni kazi ya waombaji kwa zamu. Halipiti jambo hapa, halipiti jambo, halipiti. Sisi tunasubiri atokee, ndio tunaanza kuombea. Tunaombea misitu, tunaombea bendera, tunaombea milima Kilimanjaro. Haya maombi feki. Unaombea wakati vimeshachukuliwa. Tutaenda kuona huko chini. Kuna mambo mazito huko chini.
Sasa hivi ni juzi nimetangaza tukio linalokuja. Wangapi wako serious? Wangapi wako serious kwenye hilo tukio linalokuja? Tujipange kimkakati kuomba. Wangapi wako tayari? Kuna tukio linakuja, lazima tulizuie. Tukaenda kuonyesha huko ndani. Nimepelekwa maabara kwenye nchi ya Marekani. Nikaona mambo yanakwenda kufanywa, yanakuja kutokea. Na wameelekeza nguvu zao katika nchi za Afrika, hasa hasa Tanzania, wanaitamani kweli. Huo mpango Mungu akanishirikisha, nimeutangaza kwenu. Sasa angalia, tayari limekuja jambo lingine, bado hatujafikia point tunapotakiwa kufanya. Kwa kila siku Mungu analeta jambo linalokuja kutokea. Ukisoma kitabu cha Ezekieli utaona anaona maono haya, amepeleka habari kwa Waisraeli. Kabla hawajachukua maamuzi, Mungu ameleta jambo lingine. Ametokea, hawajajiandaa, limekuja lingine. Hawajajiandaa, limekuja lingine. Ndivyo hivyo inavyokujaga. Mwisho wa siku mnakuwa watumwa na wakimbizi katika taifa lenu. Kumbe hamkujua majira ya Bwana. Tuko kipengele gani? Kipengele A. Kipengele B. Na mababa zao walikuwa wanasimama matuo ya Bwana. Twende B. Elewa kuwa kazi ya malango ni ili kuingia na kutoka. Hivyo ombea walinzi walio na dhamana ya kufungua malango na kufunga kwa zamu. Nashukuru Mungu kwa grupu lile la maombi linalosimama kuombea malango kwa zamu. Lakini sasa mkakati huu nilionao ndio mushike kweli kweli, kwa sababu tunataka kwenda kufukunyua mpaka tujue maneno yaliyotamkwa kwenye hili taifa. Kwa nini akili za Watanzania ziko hivi? Kwa nini Afrika iko hivi? Mpaka tupate sababu. Tupate kiini. Walizungumzaga nini hao jamaa wakati nchi inapata uhuru? Walizungumza nini? Tunataka kuyajua hayo maneno. Elewa kuwa kazi ya malango ni ili kuingia na kutoka. Hivyo ombea walinzi walio na dhamana ya kufungua malango na kufunga kwa zamu. Nyakati wa kwanza 9 mstari wa 23 na 20 mpaka 27. Basi watu hao na wana wao walikuwa wasimamizi, walikuwa na usimamizi wa malango ya nyumba ya Bwana, yaani nyumba ya maskani kwa zamu. Hao wangojezi walikuwapo pande zote nne. Pande zote nne, sema kwa sauti, pande zote nne. Ehe, ushike magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Kuelekea mashariki na magharibi na kaskazini na kusini. Na ndugu zao katika vijiji vyao. Angalia vijijini Kigoma. Leo kuna watu wamenipigia, ni grupu hili limeanza jana, wameunda grupu lao la Kigoma vijijini. Leo wamenipigia kwa WhatsApp na Beni amewatumia ile clip ya hii document. Wamefurahi mno. Wamefurahi kweli. Wako vijijini, alafu ananiambia mtumishi, tupe namba ya kutuma sadaka. Yaani wamenitumia ile clip kijijini kweli. Wamejiorganize, wako kwenye nyumba moja. Wamejikusanya kama vile wanataka kwenda kupeleka msiba kijijini. Wao ni waombaji. Kwa hiyo usifikiri jeshi ni dogo, ni jeshi kubwa, ila tu halina mbinu. Ndio hapa nagawa hizi mbinu sasa kimkakati. Nilikuwa namwambia Beni, nani mtumishi wa Mungu Ruge juzi, nikamwambia tukiamua kusema tunaita watu wetu peke yao, tukajenga prayer house hapa Dar es Salaam, tukasema tunataka kuhakikisha tunaomba kwa zamu, tuite watu walio mikoani wote wanaomfuatia Tengwa, wako watu 16,000. Watu 16,000 wanaonisikiliza karibu kila siku, watu 16,000. Kwa hiyo wewe ukimwinukia Tengwa ujue kuna watu 16,000 nyuma yako watakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu 16,000 katika nchi. Hao ni Tanzania. Ukiachia mbali walioko nje za nchi zingine za kama Ujerumani, Uingereza, wapi huko wako wengi. Sasa angalia, na ndugu zao katika vijiji vyao wakaaminiwa, wakafanyaje? Wakaaminiwa nafikiri, wakaamaniwa, sio ndio imekaje? Mtazaliwa mstari umekaje? Wakaaminiwa kuingia kila siku ya saba kwa zamu ili kuwa pamoja nao. Ili kuwa pamoja nao. Ndio nikazungumza juzi nikasema tutengeneze watu wanne wanne, watatu watatu wanaokutana.
Sio tu kwenye magrupu, tukutane uso kwa uso kama grupu la Kigamboni linavyokutana kila siku. Kigamboni wapo. Nipungeni mikono tu Kigamboni, wale wakina mama zangu wale. Mbarikiwe na kila siku wapo kwenye maombi. Kila siku. Na kuna jumbe nzito Mungu amewapa, nzito kweli kubwa. Na Bagamoyo wanakutana, nazungumza wale wanaokutana. Na wale wa Marekani wanakutana, Ujerumani pia wanakutanaga kila siku. Mikoa mingine sijapata ripoti yao, na Kigoma pia wanakutana, na Geita wao kina dada kila siku. Sasa na hapa sisi Dar es Salaam tuache ile mizimu ya Dar. Unajua Dar es Salaam ina mizimu. Inaitwa mizimu ya ubize na foleni. No. Hiyo ni mizimu. Sasa ingine unakuta magari yanazidi watu. Unasema magari yametoka wapi? Yamefumuka tu barabarani. Hama ni magari kweli au kuna magereza huko? Kumbe ni mizimu, watu wanasema mizimu yao mle ndani. Wengine wanatoa misukule kule na nini Bagamoyo wanapeleka Kariakoo. Unaona msafara, kumbe ni msafara ya misukule. Magari yanazidi watu hii da. Kwa hiyo hii mizimu lazima tuiangamize. Mwalimu Kilo uko tayari?
Amen.
Tufanye kwa zamu. Kama kuna nyumba ya mtu mnaweza mkutana watatu wanne, mkutane kwa zamu mkiwa na hizi pepa. Leo tunadili na hiki mpaka Bwana atuambie. Haya. Tuko kipengele cha ngapi? Kipengele B mstari wa ngapi? Walikuwa utasoma mwenyewe sasa. Nao wakalala wakaondoka, mstari wa 27. Nao wakalala kando kando ya nyumba mwa Bwana, kando kando nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa ulinzi wake ulikuwa juu yao, nayo ilikuwa kazi yao kuyafungua malango asubuhi baada ya asubuhi. Sasa hili jambo lilikuwa linafanyika kwa mikono hivi, wanafungua. Lakini sisi katika ulimwengu wa roho sasa hivi lazima watu wahakikishe, ndio tunatoa ruhusa sisi. Mkuu wa nchi safiri, usisafiri. Hapa hakuna kusafiri. Unahakikisha nafungua mlango leo, nakupa ruhusa, maana nimeweka maneno ukakutana na rais wa Ujerumani, sio wa Marekani, sio wa Uingereza. Lakini leo hii hamna. Unaenda wapi? Nenda Oman. Ya leo uendi. Hii zamu uendi. Hizo ndio ajenda.
Amen.
Ajenda nzito ni hizo, vinginevyo hali itakuwa mbaya. Sasa wewe unaombeaga nini? Lazima uweke mazuio. Na uwe na haya mazuio uwe nayo kiitifaki. Na uweke sheria kwenye itifaki yako, weka na sheria juu yake kwamba kwa sababu hii ninaweka hiki na nimezuia hivi, kwa sababu iko hivi, iko hivi, iko hivi, na Mungu hatuwezi kukubali kwa matokeo haya. Kwa hiyo nimeweka, nimemaliza, hii nimepiga na muhuri, hakuna kuondoka. Shikeni waombaji. Kipengele C. Elewa kuwa hakuna malango bila boma au ukuta. Hivyo ombea watu walio na dhamana ya kujenga boma na ukuta. Ezekiel 22:30. Hiyo inafahamika, kila siku tunaisoma. Twende peji ya 3. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Maana yake waombaji wa kupeleka huyo mtu kulitengeneza boma hawapo. Ndio maana Mungu haoni mtu, hakuona mtu kwa sababu waombaji hawapeleki mtu. Kila mtu anaangalia shida yake, hela hamna, maisha magumu, kazi hamna, biashara leo asijauza. Kwa hiyo saa ngapi utapeleka watu kusimamisha wajenzi? Nyakati wa pili 14:7. Sio 7:14, 14:7. Naye akawaambia Yuda, na tuijenge miji hii kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo. Nchi bado ikalipo mbele yetu. Nchi bado ikalipo mbele yetu. Maana yake kuna uwezekano nchi ikaondoka mbele yetu. Kwa kuwa tumemtafuta Bwana Mungu wetu, naam tumemtafuta, naye amemstarehesha, naye amemstarehesha pande zote. Basi wakajenga wakafanikiwa. Kwa bado nchi ikiwa mbele yetu, tufanye hii kazi watakatifu. Isije ikatokea tumezeeka sasa, tumefika umri ambao pengine Bwana bado hajaja kutunyakua. Nasemea kwa mfano, Tunapokuwa hatujui cha kuomba, basi pia hata nchi itakosa mwelekeo. Ikiwa tu mtu binafsi hajui aombe nini kwa mambo yake ya nyumbani, hajui, utawezaje kubeba nchi? Kwa sababu wachawi wawili wakijipanga kimkakati kuishughulikia nyumba yako, wewe unyanyuki. Wachawi wa kimataifa wanaojipanga kuitokomeza nchi, utapambana nao? Twende haraka haraka. Kipengele E. Elewa kuwa umuhimu wa nyumba ni ili ifanyike kuwa maskani au makazi. Kwa hiyo basi maombi yako yawe na mlengo wa kustarehesha maskani ya Mungu pamoja na watu wake, maana maskani ya Mungu na watu wake huitwa matuo ya Bwana. Kwa hiyo unapokuwa unaomba uwe na picha ya baadaye ya kuona kwamba taifa letu, nchi yetu ni ili iwe maskani ya Mungu, ifanyike kuwa maskani au makazi. Kwa hiyo basi maombi yako yawe na mlengo wa kustarehesha maskani ya Mungu pamoja na watu wake, maana maskani ya Mungu na watu wake huitwa matuo ya Bwana. Kwa hiyo unapokuwa unaomba uwe na picha ya baadaye ya kuona kwamba taifa letu, nchi yetu ni ili iwe maskani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Assume kuna vita hapa, tutahubiri. Tutahubirije? Assume kuna vita ya hata acha ya mataifa, ya sisi kwa sisi. Tunafanyaje? Wakati wangapi wanakumbuka siku ya kwanza tuko pale Ngome House, niliwaambia kuna vita inakuja ya sisi kwa sisi kuchinjana. Wangapi wanakumbuka? Watu wengi. Unajua nini kitatokea kama tusiposimama? Ikali nchi ingali mbele yetu. Atapewa kazi mtu mwenye dhamana ya kazi, atakataa. Mkuu wa nchi atatoa oda ya kazi, fulani na fulani na fulani washughulikiwe. Huyo mtu atasema siwashughulikii. Unanielewa? Huu ni uonevu. Atasema siwashughulikii, huu ni uonevu. Huyo mtu akikataa, kwa sababu gani? Unajua akikataa kitakachotokea ni kujitenga huyo mtu na watu walio chini yake, kinyume cha serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo yale mambo ulikuwa kwenye TV kuhusu Rwanda, sio Burundi, sio wapi, yatakuja kwako, kwa sababu hukujua cha kuomba na hukujua uombeje. Ndio tatizo tulilonalo watumishi wa Mungu. Tunaendelea. Kipengele F. Elewa kuwa madhara ya kutokuomba kimkakati kwenye maeneo ya malango husababisha uvamizi na ukiwa ndani ya maskani ya Bwana. Elewa kuwa madhara ya kutokuomba kimkakati kwenye maeneo ya malango husababisha uvamizi na ukiwa ndani ya maskani ya Bwana. Ala, haya angalia sasa hicho kile kitu kilichoko hapo ndani. Angalia kitu kilichoko hapo ndani. Uvamizi. Kipengele F, Nehemia 2:3. Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, maana yake nampa sifa yake. Kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya mababa zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto? Huyo ni Nehemia amemfuata rais wa nchi. Huko nyuma ukisoma mstari wa kwanza na wa pili utagundua walipotokea. Anavaa ujasiri wa kuvaa sura ya huzuni. Mfalme anasema, mbona uso wako una huzuni? Kwa nini nisiwe na huzuni ikiwa taifa linaondoka? Utaniambiaje mkono juu wakati naona kesho kutwa sitakuwa na hela mfukoni? Kwa nini unaniambia nipeperushe mkono juu? Hapana, sipeperushi mkono. Rekebisha ustawi wa Watanzania kwanza, ndio nipeperushe bendera. Bwana Yesu asifiwe. Rekebisha ustawi wa taifa. Hapa kuna ukiwa wa urithi unakuja, kwa hiyo hatuwezi kukubali. Pengine Wazee wetu tunaowaamini walipaswa wayajue haya, waseme, na kwa sababu watasikiwa na watu wengi kiujumla, lakini wanaweza wasiseme kwa sauti hii, kwa sababu kuna namna ya kimaslahi inapatikana. Kwa hiyo unapozungumza mambo mazito kwa taifa, lazima pia ujikane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waombaji wengi wanapeleka hofu mbele. Maandiko yanasema 4, waraka wa kwanza wa Yohana 4:18. Hofu ina adhabu. Tunakwenda mbele za Mungu kuomba tukiwa na hofu, na hofu ina adhabu. Kwa hiyo unajikuta tunaanza kuadhibiwa katika utu wa ndani kwa ile hofu tulionayo. Tuendelee. Kipengele G. Nguvu ya msukumo itokanayo na maombi baada ya uvamizi ni kubwa kuliko nguvu yenye msukumo yenye kuweka ulinzi kabla ya uvamizi. Ni gharama sana kuitumia kanuni ya uchungu ya kugeuza nguvu itokanayo na uvamizi ili irudi kwenye ulinzi na ustahimilivu wa jicho la kiroho utakaoona uvamizi wa malango na boma kabla ya kuvamiwa. Sentensi ngumu kidogo. Namaanishaje? Tunapokuwa uvamizi umeingia, tunakutana haraka kimkakati kutaka kuondoa uvamizi, si ndio? Na kupeana mikakati ya maombi. Lakini kabla uvamizi haujaanza kutenda kazi na kutufanya sisi kuwa watumwa, tukiambiwa tukae tuombe na tujenge nguvu za pamoja za kuomba na tujitoe kuomba, uchungu unakuwa mdogo. Kwa hiyo ule uchungu unapelekea msukumo. Kama uchungu hakuna, huwezi kusukuma. Waulize wamama wajawazito, sisikii uchungu, nisukume nini nesi? Niongezeni maji ya uchungu, leteni chai ya moto, mweke majani mengi ili nipate uchungu, maana uchungu sina, utasukumaje? Wana maombi wengi hatusukumi maombi, maana hatuna uchungu, maana hatujavamiwa. Tukivamiwa, nguvu ya msukumo inakuwa kubwa. Kwa hiyo unaomba ukiwa umechelewa na umeshavamiwa. Ndio maana hapa nikaandika hiki Bwana alichonisemesha katika roho. Ni jambo kigumu mimi mwenyewe kuandika, ilikuwa ni jambo gumu kweli kuandika hiki ninachokusomea hapa. Nguvu ya msukumo itokanayo na maombi baada ya uvamizi ni kubwa, au huwa ni kubwa kuliko nguvu yenye msukumo yenye kuweka ulinzi kabla ya uvamizi. Ndio maana watu wengi wanapanda mbegu hawalindi, wanalinda matunda. Alafu yale matunda yameshabunguliwa yote. Kumbe walipaswa walinde zile mbegu zilipopandwa. Katikati yetu kuna watu wanasinzia. Unajua kwa nini unasinzia? Ni kwa sababu hujavamiwa. Kaulize nyumba iliyovamiwa saa 7 za usiku. Wakachukua TV, wakachukua fedha, baba akamfunga kamba, wakachukua fedha zote na kadi ya benki wakachukua na kila kitu na funguo za gari wakaondoka nazo. Kama mtalala huo usiku. Mnatamani majirani wote mkae nao pale. Majirani, mama fulani, basi tutaona asubuhi. Nyinyi mliovamiwa hamna usingizi. Lakini majirani walikuja kuwapa pole wataenda kulala. Lakini hiyo nyumba hauwezi kuingia kulala. Nasema kweli au nasema uongo? Sasa leo watu wanasinzia kwa sababu ukipewa mbinu za kimkakati za kuomba, ikiwa bado hayo yaliyokusudiwa kupitishwa kwenye taifa hili, unaona hamna. Hamna. Ngoja mimi nikwambie. Ni kweli mikataba inaweza ikapita. Hiyo ikapita, ukairuhusu wewe. Wewe ukiruhusu tu inapita. Na mingine yote sio hiyo tu, na mingine ipo mingi asili ikapita. Ngoja nikwambie. Mungu hatakubali. Sasa kwa kuwa Mungu hatakubali, Mungu ataipiga nchi kwa sababu ya huo ugeni. Hawezi kwenda kwa bibi, haiwezi. Mungu hatakubali. Peke yake atajitetea. Lakini atajitetea kwenye nchi, kwenye ardhi uliojenga nyumba wewe. Manake ataruhusu mafuriko. Bahari itajaa mawimbi, itajaa juu, itapanda paka kwa ile jengo, ile Sofia House. Maji yatafika paka Sofia House. Wangapi wanajua lile jengo la Sofia House? Lile lina ghorofa ngapi ile jengo? 32. Ngapi? 22.
Maji yatafika pale. Sasa utaniambia meli zitafikaje ili zishushe mizigo? Maana yake wewe ndio unayekaa Posta, wewe ndio unayekaa Mbweni, wewe ndio unayekaa Ununio, wewe ndio unayekaa Tegeta, wewe ndio unayekaa Mwenge. Sasa Mungu anasema hivi, nchi haitakaliwa na mtu, na wewe ndio unayekalia. Kwa sababu gani? Sitaruhusu wageni wafanye biashara. Mungu atasema sitaruhusu wageni wafanye biashara kwa sababu ya sanduku langu la agano. Sasa wewe ndio utakayehangaika na watoto wako kukosa mahali pa kuishi, kwa sababu nchi itamezwa na maji. Nchi itakuwa inapasuka tu, unashangaa barabara ya Dar es Salaam Dodoma yote imekuwa andaki, haipitiki. Yaani vurumai za Mungu zitakuwa ni za ajabu ambazo mpaka mwenyewe utaamini. Yaani kutakuwa na vurumai kwenye nchi hii, utasema hivi vurumai Mungu hivi wewe ukogo hivi, lakini wakati huo utakuwa huna pa kukaa. Kwa hiyo ukisinzia, maana yake jiandae kutokusinzia miaka mingi, miaka 7 ijayo. Sasa kama tunakuja humu kusinzia humu, basi utakesha sana mbele kwa kukosa nyumba na mahali pa kulala. Kwa sababu kosa lako, kitu ambacho mimi ambacho nakuhurumia ni kwamba shida ambayo wewe ulionayo ni kwa sababu hujafunuliwa. Yaani hujaingizwa kwenye chumba cha maono. Ndio maana huna uchungu. Lakini ukipelekwa kwenye chumba cha maono tutalia tu, mimi na wewe tukikaa hapo utanielewa nasema nini. Utanielewa. Kipande kingine kinasemaje? Aya, ni gharama sana kutumia kanuni ya uchungu ya kugeuza nguvu itokanayo na uvamizi. Yaani maana yake haiwezekani. Ile kanuni huwa haitumikagi kirahisi kujiigiza. Sasa hapa leo sisi tunapaswa kuwa na uchungu. Angalia, lazima tuvute kwamba tumevamiwa, watoto wetu wako matekani, vijana wa kiume shule hawaendi, taifa limeharibika. Ndio tuvute kumbukumbu hiyo, tuanze kulia leo. Kwa sababu Rwanda kwenye yale mauaji ya kimbari, sisi tunaona sinema, wao haikuwa sinema, ilikuwa ni kweli. Wakati sisi tunamwona yule mchungaji amekimbia mle kanisani na yule padri na yule dada kwenda kuwaficha watoto, sisi tunaona kwa sinema, pale hapakuwa na mchukua kamera wa sinema. Ilikuwa ni vita, ilikuwa ni mauaji. Sasa kawaulize wale watu, mlikuwa mnalala hivyo? Mlikuwa mnasinzia? Damu za Watusi na Wahutu zilikuwa zikimwa hivi, mlikuwa mnasinzia? Wewe sikia tu. Hivyo nafikiri hapakuwa na manabii waliopeleka habari. Walikuwepo wamama, lakini walionekana ni wachovu. Ujumbe wao ulipuuzwa. Maaskofu hawakupokea. Sasa watu wanachukulia kawaida. Wewe tuendelee mbele. Irudi kwenye. Nani ana jicho la kiroho la ustahimilivu litakaloona uvamizi wa malango na boma kabla ya kuvamiwa? Narudia tena, nani ana jicho la kiroho lenye ustahimilivu wa kuona uvamizi unakuja na umeshavamiwa kabla tujavamiwa, ili awajulishe wenzake wajipange, wakae kazini. Mstari wa 17 wa Nehemia sura ya 2 anasema hivi: kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ilivyo na hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nehemia 6:1 inasema, basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshem wa Mwarabu na adui zetu hao wengine. Hebu sema Mwarabu, sema Tobia, Sanbalati na Geshem na Mwarabu na adui zetu hao wengine, kwamba nimeujenga ukuta wala hayakusalia mavunjiko ndani yake. Sasa hao jamaa ukisoma utasoma mwenyewe, karatasi unayo.
Zaburi ya 87 mstari wa 2, Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Zaburi ya 24 mstari wa 7 mpaka wa 9 sema, inueni vichwa enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Yaani kwenye ishu ya malango hapo, watumishi wa Mungu kwenye kuomba malango na misingi, naombeni tusifanye mzaha. Nawaambieni, nawaambia, ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam vinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Sasa hapa sisi ndio wa kuyaambia hayo malango yamilikiwe na Mungu wetu, na chochote kile tunachokifanya sisi kipate utukufu kwa Bwana, ili kwamba taifa letu haliwezi kuwa taifa bila nyumba ya mtu mmoja mmoja, haliwezi kuwa taifa bila uwepo wako, haliwezi kuwa taifa bila mtoto wako kwenda shule, haliwezi kuwa taifa. Wakati Mungu ananishirikisha mambo yanayokwenda kutokea, kampeni iliyowekwa kwa watoto wa kiume na wanaume, I say, unajua niliwaambia, yani kuna mkakati unakuja. Baba ataenda kazini vizuri kutoka nyumbani, ataenda kazini. Na leo kila kazi ofisini inatumia kompyuta. Sura niyo nasema kompyuta zote wanazotumia wababa zitawekewa mionzi. Hiyo mionzi itakwenda kunyonya homoni zote za kiume. Kwa hiyo ndoa nyingi zitayumba. Alafu hawa jamaa hizo homoni za ile mionzi zitaenda kuwatekenya wababa wote wawe mashoga. Sinawaambia hili jambo, ninawaambia nilichokiona maabara kinachokuja. Sasa tunaposema kuhusu malango, kwa mfano Mungu angenificha mimi nisione yanayokuja hayo, ili niyaseme mapema, kwa sababu tusiwe wana maombi kama wakina Elia tunaopewa safari ya siku 40 kwenda kuwatia mafuta wakina Elisha ambao tuna wivu nao. Tuwe wakina Elia ambao tunakasirika kwenda kuivunja, lazima tuchukie ili tukaivunje madhabahu ya Baali, alafu tumuue na Yezebeli.
Yes. Amen. Yes.
Yehu, Mungu alipoona Elia hawezi kazi, akasema subiri, Yehu kamaliza hii kazi. Yehu alipopita na farasi, unajua huyu jamaa alikuwa ni hatari huyu kijana. Yule mwanamke akachungulia dirishani, alikuwa amekaa pale mbele yake kulikuwa na ile kulikuwa na sauna, alafu kulikuwa na ile mnaita nini ile, wamama wanafahamu ile meza ya mapambo inaitwaje? Dressing table ile ya kujipambia. Akajipiga wanja alipomwona Yehu anakuja, akasema huu mwendo ni wa nani? Haikosi huyu ni Yehu. Akasema ni Yehu huyu. Ngoja leo nitamwangusha kwenye uzinzi. Nitamwangusha tu. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwangusha. Akajipiga wanja wa lipstick na wanja, akalifusha makucha, akaweka na kope ndefu. Akavaa na kimini kifupi, mapaja yake yawe wazi. Alafu akasimama dirishani kwenye veranda, akafungua mlango. Akasimama verandani, Yehu, geuka unitazame. Sasa Yehu akiwa anakimbiza farasi, huyu mama hakujua kwamba huyu jamaa ni hodari wa vita. Akasema leo mbwa wanakula matumbo yako. Akarusha mshale dirishani. Pa! Akadondoka chini kwenye barabara kuu. Akapasuka matumbo. Mbwa wakaja wakala matumbo yake na wakalamba na damu. Sawa sawa na neno alilonena nabii Elia. Sio na mtumishi wa Mungu. Mungu amekasirika hapo. Hii kazi Mungu anamwambia Elia ilikuwa ni ya kwako, lakini wewe ulimkimbia mwanamke ukakimbilia mlimani.